Audio Jungle. Audio Jungle.
Na mtazamaji wa Lokoma TV, kawaida yangu ni kukusogezea exclusive kama ilivyo ada. Mimi ni Giant 255, napatikana hivyo pale Instagram. Lakini kabla sijakusogezea exclusive kutokea Lokoma, nikwambie tu cha kufanya ni kubonyeza alama ya kengele na kusubscribe ili vyote ambavyo tunatarajia kukusogezea wewe ndio huwe wa kwanza kuvipata. Leo nipo na Issa Maproblem, matatizo. Ni aje mzee?
Shwari kama kawa ndugu yangu.
Kama kawaida, fresh kabisa.
Fresh. Namshukuru Mungu. Karibu.
Nashukuru. Tuanzie hapo.
Mm.
Issa Maproblem. Kwa nini Issa Maproblem na si jina jingine?
Okay, mimi kwanza jina langu halisi naitwa Issa Issa, ni actor, comedian and content creator. Mwanzo kabisa wakati naanza career yangu ya sanaa, nilikuwa natumia Issa Chemical Pythagoras. Ikaenda lile jina likawa linaonekana ni gumu, hata utamkwaji, watu kulimaki ikawa ni shida. Nikabadilisha nikawa naitwa Issa Mapenzi. Umeelewa? So imeenda yule mtu alonipa jina la Issa Mapenzi akafariki. Alipofariki sasa pale nikamwona sasa ushapata matatizo. Yaani mtu alokupa jina naye kaondoka. Kwa hiyo ikaanza ile matatizo sasa nikasema okay, lakini matatizo ya sound vizuri, yani inakuwa lokoloko sana. Ndio ikaja Issa Maproblem.
Ndio ikaja Issa Maproblem.
Yeah.
Tasnia hii ya uigizaji, kuchekesha, kwako wewe ni muda gani tangu umeanza?
Mm. Mi kwanza wakati naanza tasnia sikuanza kama mchekeshaji. Mimi nilianza kama mwigizaji. Nilikuwa naigiza. Lakini kila nilivyokuwa nikiigiza, nilikuwa nafanya mazoezi kwa Farida Sabu marehemu kwa sasa, ndo mamangu mlezi na alinifundisha sanaa. Kila nikiigiza yeye anajikuta anacheka. Yaani sasa mimi najikuta niko serious afu yeye ndo anacheka. Akaanza kuniambia unajua ni Mr Bean, eh? Wewe ni mchekeshaji. Kwa sasa hapo ndo akili sasa ikaanza kuniambia, okay, kumbe mimi sipo huku, mimi niko kwenye mlengo huu. Kwa hiyo nikaanza sasa kuendelea na kile kitu ninachokifanya. Huu ni mwaka wangu wa 9, mwakani natimiza miaka 10 toka nianze kufanya sanaa.
Kabla hatujaenda mbali kokote, tuanzie hapa. Umeanza kwa kusema unaitwa Issa Issa.
Mm.
Mzee anaitwa Issa.
I know, lakini unajua kila watu wana utaratibu wao. Ni utaratibu ambao tumejiwekea tu kwamba jina la mzee wangu linakuwa halihusiki kwenye baadhi ya mambo yangu. Lakini jina la Issa Issa, kwa sababu hata jina la ukoo linabaki kuwa Issa. Kwa hiyo ndio hiyo Issa Issa. Yeah.
Kwa Tanzania jinsi ambavyo wamezoea, wanaona kwamba wanavyomtoa mzee. Tukimzungumzia Diamondplatnumz tunamjua kwa jina la Nasibu Abdul, lakini kuna tetesi zikaja katikati hapa, mara jina la Abdul linatoka, likaja jina la mzee Nyange nini. Kama design mzee hakuwa na support kwake, vipi wewe unavyolitoa jina la mzee? Hakusapoti, amekataza au ni kitu gani?
No, ni maamuzi tu ya familia. Yani support inaendelea, lakini maamuzi tu ya familia kwamba okay, hatutatumia hili jina, tutatumia hili, tukaamua hivyo. Na hata ukitazama project ambazo nazifanya mara nyingi ukuta jina langu halisi. Mara nyingi unakuta Issa Maproblem. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndo brand identity ya kwako.
Yes, kwa sababu mzee hahusiani na mambo hayo. Kwa hiyo hataki kujiweka hapo. Kwa hiyo acha Issa Maproblem isimame yenyewe kama yenyewe iweze kwenda.
Kwenye kusaini vibunda inakuwaje?
Kwenye kusaini ile inakuwa official mwanangu.
Kwa hiyo unaandika jina la mzee.
Yes. Kwa sababu pale tunakuwa watu wawili tu au watatu na mwanasheria ya.
Elimu yako Issa, tunavyokuona labda ni kijana mwenye akili, maanake mpaka unafika kuchukuliwa kuingia katika tangazo la Airtel, tunaweza tukasema labda ni mchekeshaji mkubwa, umekaa pembeni ya Joti, umewazidi watu wote ambao tunaona mitandaoni. Elimu yako tuanzie hapo, jinsi ambavyo umesoma, maisha yako kiujumla mpaka kufikia ukaanza kuigiza, una elimu ya aina gani?
Okay. Mimi nimesoma Salasala Primary School, ndio shule yangu ya msingi, nikamaliza, nikapata bahati ya kuchaguliwa kwenda sekondari, nikaenda Maendeleo Secondary School iko Madale. Baada ya pale nikapata 0 form 4 na sijawahi kujutia hilo swala kwa sababu zero yangu imenifanya leo niwe hapa. Kwa sababu wengi ambao nimesoma nao ambao wao pia wakaendelea, wao pia ndio hurudi kwangu huniambia mimi niwasaidie kuwatafutia connection ya kazi. Yeah.
Zero. Ni nini kilichosababisha wewe kupata zero?
Kwanza mimi shule nilikuwa nikisoma ndugu yangu, unaweza ukaenda Msafi unarudi kurudi ni majaliwa ya Mungu. Sababu nilikuwa nasoma Wazo na hiyo Madale ninayokuambia kipindi hicho ndo Diamond anatembelea Opa. Amenunua uwanja. Nadhani unaelewa. Kulikuwa na chai maharage. Chai maharage ni mpaka wajisikie wao wenyewe kwenda Madale. Wakati wa kwenda asubuhi ni hisani ya madereva wa daladala kwamba wanawapakiza ili wapeleke Madale. Sasa unaenda vizuri tu. Saa ya kurudi ni usubiri lift lori litakalopita kwenda Wazo la simenti limetokea Mbezi Makabe huko. Kwamba liwape lift mpande. Kwa sometime unaishangaa unaweza kukaa mpaka saa 12 hujapata gari. Ukija kupata gari ndio la simenti.
Utapanda gari mpaka Wazo. Ukifika Wazo utatembea kwa mguu mpaka Tegeta Kibaoni. Utoke pale utafute daladala niende mpaka home Salasala. Kwa hiyo ukiuona huo mlolongo ulivyokuwa mrefu, hauna muda wa kusoma. Yes, yani hupati huo muda sijui wa kurudi nyumbani, sijui uanze kushika vitabu tena ujisomee, kwa sababu ukirudi tena kuna washikaji hujapiga nao story, bado kuna sanaa inakutazama. Kwa hiyo mwisho wa siku kanikuta mimi ikifika saa 4 kigongwa kengele, mimi natoroka tu. Naenda kufanya kile kitu ambacho leo kinanifanya niwe hapa.
Mm.
Yeah.
Kipindi unafanya hivyo, ulikuwa labda kipindi namaanisha kipindi unasoma, ulikuwa tayari ushaanza sanaa?
Yeah, mimi nimeanza sanaa nikiwa sekondari na huwezi kuamini. Mimi movie yangu ya kwanza nimeigiza, mwalimu kaiona. Inaitwa Pigo la Yatima, niliigiza na Hemedi Penina Winter. Sasa tukadhani sanaa ni rahisi. Unajua ni movie ya kwanza unaanza huko na mastar. Nikajua kumbe sanaa yenyewe mseleleko kiasi hiki, nikajua pale nishatoboa. Lakini kufanya ile movie ilinisaidia pia hata shuleni kuna wakati ukiondoka, mwalimu anakuuliza unaenda wapi? Inakuwa ni rahisi kujibu, mimi naona leo niwahi, kwa sababu sometimes ikifika saa 4 walimu hawaingii tena darasani mzee. Yaani mnaweza mkakaa pale mnapoteza muda wenyewe. Kwa hiyo unamwambia tu mwalimu mimi naenda kuigiza, anakuruhusu. Na namshukuru huko alipo, na yeye ni mmoja kati ya mashabiki wangu.
Mm.
Yeah.
Shule walimu ulikuwa huwaletei vichekesho vyako au huwaletei maigizo wakaona kwamba wewe mbona unatuletea maigizo hapa?
Kuna kitu kimoja. Mimi nimeenda shule nikiwa na umbo dogo na sikuwa maarufu. Kukawa na viranja. Sasa kulikuwa na dada mkuu pale shuleni ninaposoma, nadhani akiona hii atacheka. Yule dada mkuu alikuwa na mahusiano na mshikaji.
Mm.
Yaani unajua zile za wanafunzi.
Ndio.
Sasa yule dada mkuu si ana power. Mimi nimechelewa na mshikaji wake kwenye daladala. Yule dada ananiambia mimi ndo nizoe takataka, afu mwamba apite.
Mm.
Mimi nikakataa. Nikamwambia kama unataka tuzoe takataka, mwambie na fulani azoe.
Mm.
Sasa yule dada akasema nitakuonyesha. Kumbe ananionyesha, uliza anaenda kuonyesha wapi? Kuna morning speech mzee. Akajua kwenye morning speech nitaumbuka, si watu wengi.
Ndio.
Sasa mimi nipo tu pale mstarini, ndugu yangu, nasikia tu Issa ndo mtu wa kwanza yani. Kumbuka sijai kuongea, yani sina washikaji walikuwa nao kama wanne tu ambao nimetoka nao primary. Huwezi kuamini ile morning speech yangu mimi ndio nilifanya nikawa maarufu na nikaelekea kuwa kiongozi shuleni, kwa sababu kipindi hicho kuna maduka ya Zizu Fashion miaka hiyo.
Mm.
Sasa mimi nilipofika pale sina cha kuongea, cha kwanza kabisa nikajitambulisha jina. Nikaanza kujisifia mzee, shati langu, unajua kwa form 1 shati inakuwa mpya.
Mhm.
All the way from Italy. Kati Mnyamwezi hapo nimenunua Karume.
Mm.
Suruali nikamtaja Martin Kadinda.
Mm.
Kiatu from Italy. Vest all the way from Zizu Fashion. Sasa walimu wakaanza kucheka kwa sababu ni speech ambayo haijawahi yani kuletwa.
Ndio. Ndio.
Kwa baada hapo walimu wakaanza kuwa marafiki, at the end nikawa kiranja. Nimekuwa kiongozi wa michezo pale kwa muda wa miaka kama 3 kwenye ile shule nilosoma. Yeah.
Tukizungumzia shule, unahisi kulikuwa na sapoti yoyote ambayo inakusababishia wewe kufikia hapo ulipo sasa hivi?
Shule nilosoma.
Mm.
Shuleni hakuwa na harakati zangu, lakini walimu walikuwa wananiruhusu mimi na rafiki yangu mwingine tukafanya sanaa.
Kwa maana maigizo ya shule nini?
Huwezi kuamini. Mfano mimi nilivyokuwa primary mimi sikuwa na kipaji cha kuigiza bro. Mimi kipaji changu cha kwanza ni kuchora ramani za nyumba.
Mm.
Yaani mimi cha kwanza kabisa mimi nilikuwa namaliza makaunta kwa kuchora, na nitakuonyesha baadhi ya picha zangu kabisa kwamba nikiwa nachora, yani nachora kabisa, nilikuwa sijui mimi kuweka vipimo tu. Yaani mimi nakuchorea nyumba kabisa ila vipimo ataweka mtu mwingine. Maisha yangu mimi yakawa yanaenda kwa staili hiyo ya kuchora tu. Lakini nilipofika sekondari nikajikuta tu ni automatic, yani kwamba mashairi naweza kuandika, nashiriki kwenye ngonjera, naigiza. Kwa hiyo ndio hivyo.
Nani alishawahi kuwa mtu ambaye anakuinspire wewe kufanya maigizo?
Kiukweli kutoka moyoni mwangu Mr Bean.
Mm.
Unajua nilikuwa naangalia sana vitu vya Mr Bean na hata video zangu za mwanzo kabisa nilipoanza sanaa nilikuwa nafanya maimo kabisa.
Mm.
Mimi siongei. Na hata mara nyingi nikiwa naigiza, muda mwingi situmii sana maneno. Natumia mwili na sura yangu. Na nahisi ndo nikapata mpaka jina naitwa International Comedian kwa sababu ilikuwa naweza kuwafikia watu wengi zaidi kuliko maneno. Unajua maneno ni lugha, kwa hiyo mtu mpaka aitambue lugha yako, lakini ukitumia vitendo unawagusa watu wengi zaidi tofauti na wale ambao uliwatarajia.
Mm. Kwenye uchekeshaji sasa, nani ambaye ukimtazama kibongobongo unajifunza kitu?
Joti.
Mm.
Joti.
Na ulivyopata nafasi sasa ukaambiwa unaigiza na Joti, haukutetemeka? Haukuwa na wasiwasi?
Unaweza usiamini. Ile ni project ya pili mimi nafanya na Joti.
Ya kwanza ni ipi?
Nilifanya naye kwenye Joti TV.
Mhm.
Yaani mimi kuna sehemu nilikuwepo na Joti akafika na aliyekuwa director wake wakaniona hivyo, yani kwao nikapigiwa tu simu uje kufanya, tukafanya ya kwanza, tukapoteana. Tulifanya 2017 bro. Tukapoteana. Tokea 2017 tunakuja kukutana 2022. Ndio tunafanya yale matangazo.
Mm.
Yeah.
Matangazo tutarudi kwanza.
Yeah.
Katika harakati za kuhustle, nimekuona kuna picha moja umepiga na Idris Sultani. Kuna nyingine upo na Nalimi. Project ilikuwa ni ya Idris Sultani au project ilikuwa ni yule anaitwa Dr. Ulimwengu?
Okay. Dr. Ulimwengu ni manager. Idris anakuwa producer na Lima alikuwa mwandishi. Hapo nadhani nimegawanya vizuri. Lakini ilikuwa chini ya Local Media. Ya Locomotion ambayo ni ya ambayo iko chini ya Idris Sultan. Idris nimeanza kufahamiana naye 2015 kwenye campaign za aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati. Ilikuwa na waandaji wa matangazo pia. Kwa hiyo Idris alikuwa pale. Hiyo tulipigaga tu picha, yani hatukuwa na ile connection. Baadaye Joti kuna kipindi akawa anafanya eti Joti tena. Sorry. Idris alikuwa anafanya audition inaitwa Jopo. Kuna series alikuwa anataka afanye inaitwa Jopo. Kwenye ile series nikaenda mimi nikafanya audition. Kwenye audition mimi nikapita ili nicheze na yeye. Yaani mimi naye tutengeneze battle. Baada ya kupita kufanya ile project haijawahi kutoka. Jopo, mimi na Idris tukawa sawa washikaji. Yaani kwamba haitokei kitu lazima nishirikishwe. Kwa hiyo ikaendelea hivyo, tukaja tukaanza kufanya, tulifanya na Kupenda Kufa kwanza. Tumefanya ile project ikaenda ikawa YouTube, baadaye ikauzwa. Tukaja tukafanya Staff ambayo niko mimi na Rimi, J Mondi, yeah, na Idris. Yeah.
Na mule nilikuwa naona unacheza kama ni mtu fulani mbea mbea.
Mbea, yeah. Nilikuwa ni Mbea. Mimi ndo nawachomea kwa manager ambaye ni Nalimi. Yeah.
Na ilikuwa inaandikwa uwe vile au wewe mwenyewe ulikuwa unajiongeza?
Ilikuwa nimeandikiwa. Yaani character ilikuwa sio character namtafuta mtu, ni character tayari ishapangwa, ni fulani ndo anaenda kucheza hapa. Yeah. Kwa kila kitu ilikuwa sawa.
Audio Jungle. Audio Jungle.